Chia watoto nyumbani ukaniacha mazima, ile mishumaa karabai pia ukaizima. Ulidanganyika kwa vipesa vya bima, lile babuzee halifai kavua yangu heshima. Mi nikitoka tu nyumbani wenzangu wanabinjuka, yani mambo hadharani aibu wakaitupa. Mi kanifanya punguani, ona sana juta juta. Haki ya Mungu mikanari, ghafla nikawa kuruta. Mulinipotezea sifa, kaniona mimi zumbukuku. Oh, zumbukuku, oh, oh. Ikawa pata shika, kuwaona tena sisubutu. Mimi sisubutu, aye, ah, oh.
Yeah, hii ngoma inaitwa Nitasahau, ipo kwenye albamu yangu. Kwa hiyo ukiingia hapo ukiandika tu Nitasahau unakutana nchi kibao. Yeah. Bwana, kwanza mimi kwa majina naitwa Abdulatif Mkanga, lakini jina la kisanii naitwa Elton. Niko under management ya Lemiz. Lakini vile vile leo nimekuja, this is my first time mimi kuongea na waandishi wa habari, ni kitu kikubwa sana katika maisha yangu. Kwanza tumejipanga vizuri sana katika promotion na katika kila kitu. Ndio maana unajua swala la album tulikaa kama management tukaona hii tutoe album. Kwa nini? Kwa sababu mimi nina ngoma kali nyingi sana. Yaani ngoma zangu mimi ukizisikiza zote ni tamu. Sasa bosi akaniambia, bwana Tony, kwa sababu una ngoma nyingi sana kali, kwa nini tusitoe album wa Tanzania wakaenjoy? Nikamwambia hilo wazo limekaa vizuri, unasemaje? Akasema fresh, tufanye tu. Kwa hiyo mimi nina ngoma nyingi kali ambazo inshallah mkizisikiliza nyewe mta appreciate. Ukiandika tu Elton pale itakuja albamu yangu yote. Wewe mwenyewe utachagua nyimbo gani ya kusikiliza na kuenjoy. Naamini kabisa ukisikiza nyimbo ya kwanza utapata moyo kusikiliza nyimbo zote. Ya, kwa hiyo nyimbo zinapatikana katika digital platform zote.
Yani ngoma zote.
Ni msanii ambao ni mzuri na anafanya mziki vizuri. Sisi kama management mpaka tumejitolea kuwepo hapa, tumeona kwamba ana kitu kikubwa ndani yake. That's why tukatenga muda, tukawa tumeweka energy yetu kumsupport. Kwa mimi pia naomba support yenu waandishi wa habari, kwa sababu bila nyie there is nothing. Kwa sababu nyie ndo mna uwezo wa kukipeleka kitu chetu kikawa viral.